Harmonize bado yuko Marekani. Labda kwa mtazamo wako AT na ukongwe wako kwenye mziki wa huu wa Bongo Flava, hii kasi ya Harmonize labda wewe unaitafakari vipi, na akiwa bado kijana mdogo tu ambaye hana muda mrefu kwenye game ya mziki wa Bongo Flava?
Okay, kuna mambo hapa ambayo kila mmoja anajifunza. Unajua kasi ya mtu inatokana pia na wakati uliopo na kile anachofanya na watu waliomzunguka, lakini na bahati ambayo Mungu kamwandikia kwa huo muda. Lazima tukubaliane, bahati ndio kila kitu. Kama bahati yako, kama una ugonjwa wa bahati, yani wewe utapata shida, huwezi kubahatika. Lakini mpaka anapofanya hivyo, anafanya vizuri, watu wanamkubali, anapambana, focus yake mwenda anataka kwenda global, anataka kwenda international, anajaribu kutafuta njia kila sehemu ili afanyeje, aweze kuepukana na haya anayoyaona, kwa sababu Tanzania sisi kujaza uwanja wa Mkapa kwetu inaweza ikawa ndoto, labda timu za mpira. Lakini tukiona sasa hivi kina Ferre Gola, kina Fally Ipupa wanafanya show, wanajaza watu 100,000 kwenye uwanja. Maanake tayari Kongo sisi wametuzidi.
Kongo ametuzidi.
Kongo wametuzidi sana, wametangulia kwenye mziki, wanajua mziki, wana wasanii wakubwa, umenielewa, wamejitangaza sana, wameshakuwa yaani vitu ambavyo sisi tunafanya sasa hivi wao walishafanya miaka iliyopita. Kwa hiyo tu kijana ameamua kupambana ili na yeye aweze kufikia malengo kama alivyofika kina Burna Boy. Burna Boy anatumia dakika 10 kwa kuimba kwa kupewa bilioni 4. Hakuna msanii Afrika Mashariki anaweza kupewa hata bilioni 200 kwa dakika 10. Bilioni 4 unajua ni pesa ni nyingi kiasi gani? Ukichukua moja ukiwapa serikali wanasema huyu raia aongezewe uraia mara mbili. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanavitafuta kuwa navyo, sio kama wao ni wachawi kama tunavyozungumza. Wa Nigeria si wachawi, wao uchawi wao mkubwa wanatafuta sasa maendeleo, sio kurudishana nyuma. Na ndio maana ukiona Burna Boy alikuwa na tatizo na sijui na Wizzy wakakaa sawa, Wizzy alikuwa na tatizo wakakaa sawa, wanatengeneza unity tofauti na sisi tunaharibu unity. Si umeelewa? Vitu ambavyo unaona kabisa ni akili za kimaskini, ni ujinga ambao hauna maana. Na ndio maana unaona mziki wetu umekalia kwenye kiki, ndio mwisho kwa kufikiria, hakuna njia nyingine. Ugombane na huyu, useme unatoka na huyu, fanye hivi, yani ndio tumefikia mwisho. Sasa huo ndo udogo wa mziki. Ukubwa wa mziki huwezi kumkuta Wizkid anatafuta kiki katika yeye anaangalia kazi zake zitawafikia watu vipi katika dunia.
Makonde bado yuko Marekani na anasema kwamba yeye ni namba moja, hakuna mwanamuziki ambaye atamfikia kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, yeye ni namba moja. Wakongwe mmenyamaza, hamjasema chochote, ama ndo mmeridhika kwamba Harmonize ndo namba moja kama alivyosema, ama imekaaje?
Kama vilivyotoka Top 10, kila mmoja alikuwa ana namna ya kusema msanii wake namba fulani. Hicho sicho kitu ambacho kilitolewa na serikali au na taasisi fulani. Ana haki ya kuzungumza anachojisikia, nadhani hafanyi havunji katiba. Kwa hiyo mimi kumzuia kwenye maudhui yake nitakuwa nakosea, kwa sababu ni yeye binafsi, hiyo ni self yake, confidence ya kwake mwenyewe na neno ambalo kalizungumza. Ingelikuwa akasema mimi ndo namba moja, mimi ningemkatalia kwamba mimi sina ngoma inafanya vizuri, mimi sio namba moja. Lakini kazungumza yeye na ni utashi wa kwake yeye mwenyewe. Sasa mimi nikimpinga nitakuwa ni mchawi, kwa sababu ile ni confidence yake ambayo yeye kaitengeneza katika muziki. Umeelewa? Kwa hiyo kama anaamini hivyo, hivyo ndio mwenyewe anaamini, na hakuna mtu ambaye anaweza kafanya iwe tofauti na hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kumpigia makofi tu na kumshtua tu, ndugu yangu, huu ni muziki na muziki wa wote, hii ni kama keki ya taifa. Wenda ni jambo zuri, tuombeeni la heri, tunakuombea kila la heri. That's it. Hatuwezi tukasema tumkrashi kwa sababu kasema hivyo, no, tutakuwa sisi ndio wachawi. Kwa hiyo hapo hatuwezi tukaingiza uchawi. Kwa hiyo hiyo ni nzuri, kazungumza, ni fine. Hata mimi kesho naweza nikasema mimi ndo msanii ambaye hakuna kampuni inaweza yenye uwezo kunilipa kufanya show, na ikawa ni mimi mwenyewe nimezungumza, na ni kweli, kwa sababu mimi hapa nikiamua kesho hamna kampuni Tanzania inaweza kanilipa. Haya, kama unaniita kwenye show nataka bilioni 28, utanipa? Si huwezi. Ni maamuzi tu, ni kusema tu jambo. Kwa hiyo ni jambo tu kasema, kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri. Mwache aendelee kujifahiri, ajipe confidence, afanye kazi nzuri, mashabiki anao, atoe kazi nzuri, tuone, tusikie.
Kwa hiyo hatuwezi tukakrashi kwa jambo zuri kama nitakuwa kwa ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nafikiria sio swala kubwa la kuweza watu wakalidiscuss, no, ni kitu cha kawaida.
Sawa. Wasanii wengine labda wanakwama wapi kwenda kuweka kambi Marekani, kupiga tour kule ama kufanya tour kule, na baada ya kumaliza tour wanaingia sasa studio, hatuoni, tunamuona Harmonize. Labda wasanii wengine wanakwama wapi kwenda kupiga tour Marekani?
Unajua kuna vitu viwili hapa. Kuenda Marekani sio shida. Shida kwenda kufanya projekti zako kama unataka ziwe international. Hapo panaweza pakawa shida. Kwa mfano umeingia Marekani alafu unataka kukutana na Drake, unafanyaje? Kwa sababu na Marekani kila mtu anakwenda, ila kukutana na Drake inawezekana ukafanya naye jambo, una pesa ya kumlipa ukafanya naye jambo. Kwa hiyo kila mtu anaweza kwenda. Hii si tena Marekani. Na nilikaa muda mrefu sana. Sasa shida ni nini? Mbona na nimerudi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Marekani is not big issue kama zamani. Zamani ilikuwa kwenda Ulaya mtu watu wote akirudi mnaenda kumwangalia akabadilika kitu gani. Lakini sasa hivi kwenda Marekani ni swala kama akikuamua kwenda Kariakoo. Hakuna tena ugumu wa kwenda Marekani. Sasa Marekani kachanga na Shilole na Kiingereza hajui.
Kwa hiyo Harmonize kuwepo Marekani, kupiga kambi pale Marekani, kwa hiyo haishtui.
Yeye amekwenda kupiga kambi, ni kama wanavyokwenda Simba na Yanga kutoka Tanzania kwenda kupiga kambi sehemu nyingine kwa ajili ya matayarisho wanachokifanya. Kwa hiyo ni swala ambalo ni swala la kawaida kwa msanii yeyote, ana uwezo wa kwenda akafanya. Kwa karne ya sasa hivi sio rahisi mtu kushtuka, kwa sababu watu wengi walishaenda. Sasa kwa miaka ya zamani Gigy Money ingeenda Uingereza wewe? Ingeendaje? Lakini sasa mbona ameenda? Wanaenda wapiga singeli, wanaenda Ujerumani. Yaani dunia imeshakuwa ni kijiji. Swala la kwenda Ulaya ni swala la kawaida, kwa sababu mimi nimeshaenda Ulaya mpaka nikiamua kwenda Ulaya sasa hivi nawaza ndege, sasa nitaacha mafuta bwana, ikaja kadondoka, nishachoka. Ni vitu ambavyo vimeshakuwa vya kawaida. Kwa hiyo kama kaenda kwa ajili ya kufanya mazoezi, kwa ajili ya yeye kutengeneza experience nyingine, kwa ajili ya kutafuta connection, that's good. Ni jambo zuri la kupigiwa makofi. Tuone pale ambapo atakufikia, na akiweza kufanikisha tunatakiwa tufanyeje? Tumpongeze. Kwenda kuzimu ndo jambo ambalo gumu, kwa sababu kwenda urudi. Marekani atarudi hapa na mwingine ataondoka atakwenda. Ni vitu ambavyo vimeshakuwa vya kawaida. Lakini kuenda kufanya kazi tu Marekani, umeingia Marekani, umerekodi tu Marekani, studio Marekani zipo kila aina quality. Kuna studio pale Marekani unarekodi kwa time. Ukienda studio unamlipa producer mbali, unalipa studio time mbali. Umeelewa? Unapewa muda bwana, lisali moja utalipia labda dola 10,000. Ukitaka mfano, kulipa studio zaidi hivyo, kwa sababu kufanya audio tofauti, kufanya audio Marekani na kufanya nyimbo Tanzania. Si Tanzania tunaondosha njiani, wenzetu wanatengeneza kazi ya muziki, sisi tunafanya tunaburudisha tu watu kwenye muziki. Sasa nataka hili somo la production, unaona nyimbo za kibongo haziwezi kusaundi sawa na nyimbo za Kinigeria, kwa sababu hawana wale vijana ambao wa sasa hivi wanaweza kuwa maengineer. Kuwa producer anaweza akawa producer mtu yoyote, siku hizi anaweza akawa producer, hata mtoto wangu mimi anaweza akawa producer, lakini kuwa engineer, kucheza na frequency, kufanya hizo mixing, kufanya hizo mastering ni suala ambalo linahitaji mtu awe kapoteza muda wake kuwekeza kwenye kusoma elimu ya production. Sasa wenzetu wale wanajua, na ndio maana unakuta nyimbo kama nyimbo anaweza katoa Chris Brown. Mfano, nakupa mfano mdogo. Hii hapa sio kwa wewe tu, hata baadhi ya watangazaji redioni na ma DJ hawajui ile nyimbo ya Rihanna ile Diamond imetengenezwa na nani. Producer aliyotengeneza ile, jamaa mmoja ana asili ya Kijapani anaitwa Phil Tani. Ile Diamond ya Rihanna anaitwa Phil Tani. Umeelewa? Lakini ni sound engineer, anaweza akatengeneza nyimbo hata ya Puff Daddy, akaitwa ende akafanya mixing. Kuna producer ana produce, halafu kuna mtu anakwenda sound engineer kwa ajili ya kuitengeneza, kuimaliza. Sasa wale wamalizaji wale maengineer wale unaweza kukuta wazee wengine Wahindi wapo kwenye ngoma Chris Brown, wao kazi yao ni kufanya mixing na mastering. Umeelewa?
Halafu kuna unamkuta kama Skarsgård anapiga biti, unamkuta Dr. Dre anapiga biti, lakini utakuta Dre anapiga biti, lakini anakuja engineer mwingine. Kuna nyimbo ilishawahi kumshinda Kanye West, nyimbo yake ile imekaa shetani shetani ile inaitwaje? Akashindwa kufanya mixing, lakini akaifanya Timbaland. Kwa hiyo haya mambo yako tofauti na tunavyofikiria. Hapa kuna producer, kuna sound engineer. Sasa kule hawa watoto wanahitaji hela ujue. Kwa hiyo ukipewa budget ya kulipia, unaweza ukatoa budget mpaka ya wale maengineer, kama ni wanne, kama ni watatu, wanakaa pale wazee. Unaweza kutambua nyimbo moja watu wanataka dola mfano dola 60,000, milioni 100 au dola 50,000. Wanahitaji dola elfu mfano dola 20,000. Kwa sababu ni ya kawaida, lakini huku kapiga milioni 45. Na ukiwaza pesa ambayo hiyo milioni 45 tunapata albamu 10 Bongo. Sasa unawaza unaenda kufanya nini? Kwa hiyo ziko na zile za kawaida ambazo unataka kurekodiwa kwa dola 1,000 ambazo milioni 2. Utofauti tu
Kwa hiyo ukiingia kwenye studio za Marekani maana yake unalipa kwa producer na pia unalipa airtime.
unalipa muda wa studio, unamlipa na producer, halafu unamaliza kila kitu. Yaani wewe umalize, yani pale ukienda ukarekodi wimbo wako kwamba sijui piga kodi nianze kuimba nianze kutafuta mashairi, yani hiyo unakukosti wewe, yeye hana shida. Wewe muda wako ukimalizika watu hawaendelei. Hiyo ndo tatizo moja ambayo iko pale. Watu muda wao ndo muhimu sana kuliko wewe unachotaka kukifanya. Kwa hiyo uende pale studio ukiwa uko sawa. Kama ni masaa 3, nenda masaa 3, katumia masaa 3. Kama una uwezo wa kuandika nyimbo ndani ya masaa 3, nenda kafanya hilo jambo, mambo mengine yafanye yaweze kukaa sawa. It's not easy kama wanavyofikiria wao. Sisi tushakwenda na tushakwenda kwenye studio kubwa, hatuposti hizo picha. Wakitaka tuposti tutaposti. Tunakwenda, unapewa tu, bwana umekuja kufanya chorus, tunakupa dakika 20, make sure umemaliza. Hiyo hairejei. Ukitaka tena unalipia, tulipia studio time na muda wa producer kukata dakika 20 za. Ndio maana ukienda mtu anakuambia, anakuhimiza, you have to be serious, fanya unachokielewa ili mambo mengine yaende. Ndio iko hivyo bro, sio rahisi. Mimi mwenyewe nishafanya kazi pale na artist wa Marekani, nishafanya kazi na Lady Gaga, nishafanya kazi na Antonio ambao ni wa friend kabisa na kina Daddy Yankee, Antonio anaitwa. Nishafanya naye kazi ni ya nani, na tu kufanya video lakini ninayo. So ni vitu ambavyo vipo. Kuna wasanii pale ambao wanaweza kuwa wanajulikana kwenye mji mmoja, lakini kumbukeni ni nchi 54. Marekani sio ndogo, wenyewe katika nchi wametofautiana wasanii. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri wa kutafuta wasanii wadogo kufanya nao kazi, au kama una pesa unalipia, kwa sababu nafikiri inajulikana bei za kulipa Drake kwa verse moja, yani inajulikana verse moja inaweza kwa bei gani. Umeona, Jay-Z hachukui pesa. Jay-Z anataka nyimbo au ikaielewa mwenyewe, kwa sababu akikwambia mlipe hela Jay-Z, huwezi kumlipa Jay-Z, ni mkubwa sana. Wamekina Drake wadogo sana wanasubiri, kwa sababu yule ni tajiri ambaye hana yani ameshakuwa sasa hivi hategemei muziki umuingizie hela, lakini biashara zake ndio zinaingiza hela sana. Kiutajiri Jay-Z ameenda sana nzile hata Bakhresa sana. Alafu kuna kina P Diddy yao wana pesa pia. P Diddy ana television inaitwa Revolt TV, ana Ciroc. Jay-Z ana Roc Nation, ana vitu vingi na yeye wameshakuwa ni wawekezaji, kwa sababu mwisho wa muziki, ili uendelee ku penetrate kwenye muziki, kuwepo na kwenda mbele, lazima uwe na investment, lazima ufanye investment, uwe na uwekezaji ambao umefanya ndio utakusaidia. Usikae kazi ukawa unategemea nini muziki peke yake. Kwa hiyo hela inatakiwa kuna mahali iwe inazunguka, iwe rahisi wewe kwako kuweza kufanya promotion, kuweka huku chapa inarudi huku, unatoa huku unaingiza huku unarudi huku. Hivyo ndio wenzetu ambao wamefika. Kwa hiyo ni jambo zuri kama anafanya hivyo album, ni jambo zuri. Na mimi nafikiria katika kitu ambacho nilikuwa napiga kelele pia, cha kwanza ni kwa quality ya muziki. Tuna quality ya muziki ambayo bado haina ubora katika nchi yetu. Nafikiria ni kama sijui ni quality mbaya, tuseme la kweli, niseme kweli, quality mbaya. Yaani kwenye taifa kama la Tanzania lina wasanii wengi na wengine wengi washapata majina, kupeleka nyimbo ambayo ina sound vibaya na sound demo, halafu tunasema hii ni master, maana yake ni aibu. Aibu sio kwa wasanii tu, lakini maproducer ndio wanatutulisha sisi aibu.
Kwa sababu wao ndio hawana elimu, sio sisi. Sisi tunawalipa wamepata kitu kilicho bora, ila wao wanatupa matango pori, maproducer. Kwa hiyo tutaangalia.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba mwanamuziki kwenda kuandaa ngoma Marekani ama kuandaa album Marekani ndio njia pekee ya huyo mwanamuziki kupeleka muziki kimataifa. Labda hii kwako, labda wewe unaitafakari vipi
Unajua hii ni elimu ndogo sana ya kimaisha. Ni vizuri kuandaa vijana ambao watakutengenezea quality kama unaifuata kule, na kama una pesa una uwezo kufungua studio hata kama sio kama za kule, lakini zikalingana. Nafikiri hapa hata kwenye matumizi ya equipment hizi wasanii wengi huwa hawajui na maproducers wengi huwa hawajui. Bado tunafanya mziki ambao sio HD, ambao sio high definition. High definition sio kwenye picha tu 1080 au 4K au 6K, lakini kwenye audio pia kuna kitu kinaitwa HD, na ndio maana kampuni kama Pro Tools inauza HD kwa ajili ya hiyo ndio inafanya mziki kuanza kuwa na quality. Alafu kuna vitu vinaitwa RAT. Hizi RAT ambazo ni zile za nje ambazo sisi tunatumia kwa software. Sasa software ni kama artificial, lakini zile RAT ambazo ziko pembeni, zile za nje, compressor za nje ni kitu ambacho ni organic, na ndio maana kuna tofauti kati ya sound inatengenezwa kwa software na sound ambayo inatengenezwa kwa hardware. Kwa hiyo kuwa na studio kubwa na vifaa vizuri na kijana atakuwa na elimu ya kutumia hivyo vitu, unaweza kupata hicho kwa kupunguza gharama kuliko kwenda kulipa pesa ambayo inatakiwa kuwa na studio yako Tanzania, unaweza kuitumia Marekani pengine mara mbili zaidi.
hii ishu ya mwanamuziki kuimba Kiingereza? Yaani mwanamuziki unaachia ngoma unaimba Kiingereza kama Harmonize. Harmonize aliachia ngoma yake ya Single Again, aliimba Kiingereza, na juzi kati Harmonize aliachia ngoma ya inaitwa Morning Call, ameimba Kiingereza. Kuimba Kiingereza ndio njia pekee ya kupeleka muziki wako kimataifa ama imekaaje hii?
Sasa hili swala zuri sana nimeuliza. Watanzania wasiishi wakafikiri dunia wako peke yao, watu hawazungumzi Kiswahili, hata kama Michael Jackson aliimba, hata kama Beyonce alitumia maneno ya Kiswahili. Hii dunia ina watu, na lugha kubwa duniani ambayo inatumika kwenye biashara ni Kiingereza. Hamna mtu ambaye duniani hajui Kiingereza hata neno moja. Ukimwambia mtu I love you anajua maana nini. Ukimwambia give me water anafahamu hata kama ni Mwarabu. Kiingereza kinakurahisishia kuweza kufanya kazi au kuuza kazi zako na watu wengine nje ya nchi yako. Harmonize sasa hivi majimbo ya Kiswahili kibao, lakini akiimba tu ile Kiingereza ile Single Again, chorus ila single again, watu wengi wanaelewa kwamba single again maana yake ni nini. Niko mpweke tena, sina mtu. Na watu wamependa nyimbo kwa sababu kimeeleweka kile ambacho kilichoimba. Kuna muda mwingine inabidi tumaanishe tunachokiimba. Kiswahili sawa tunacho, watu wekea kama maneno ya Kiingereza mawili matatu ili msikilizaji ajue jamaa anaelewa mapenzi au jamaa anaelewa katendo au hii nyimbo ya maisha. Na muda mwingine lugha ya muziki huwa ni kuburudika. Nyie mnasikiza Kuch Kuch Hota Hai, hata ndeni Kuch Kuch Hota Hai maana yake nini? Mbona mmekariri nyote? Nyie Wahindi. Sasa kuna muda mtu inabidi atry kuimba hivyo ili kufanya kitu kikubwa. Ni kitu kidogo ambacho tujifunze. Libianca ametoa nyimbo juzi ya People. Hakuna msanii Afrika Mashariki anaofika kwa stream ndani ya nini? Ndani ya Spotify. Anakaribia bilioni 3. Amemshinda hata Diamond ambaye yupo zamani na jina kubwa. Libianca ni nyimbo yake ya kwanza, amevunja rekodi. Niulize how much money ametengeneza yule dada. Na yule dada alikuwa anaimba tu cover. Lakini yule dada ni Mkameruni. Wakameruni hawazungumzi Kiingereza, ni Kifaransa. Lakini kwa nini kaimba Kiingereza? Kwa sababu ametaka kukaa kwenye soko. Sasa Harmonize anataka kukaa kwenye soko. Hakuna ubaya kuimba Kiingereza kwa sababu hata Wizkid anaimba Kiingereza, na mbona mna nyimbo ya Sense, mbona anajua bongo wote na wanaimba hata kwa mluzi, hata hawajui maana yake nini. Shida ni nini? Kwamba Watanzania ndio watumie Kiingereza, Kiingereza ni kwa ajili ya watu wengine, lakini mbona mlisha nyuma? Sasa tusiwe wachawi, huu ni uchawi. Wacha imbe Kiingereza kwa sababu atatengeneza mahusiano na watu wengine, alafu akishapata kufahamika vizuri zaidi, sio atatangaza na Kiswahili kwamba ni lugha yake, kuna lugha hii hapo watu watatumia, naye atawafundisha watu waimbe Kiswahili. Mbona wazungu mbona wazungu wakiimba Kiswahili mnafurahi? Mbona yule demu ametoa, yule demu yuko hapo, yule demu wake nani huyu Melody nani anaitwa nani, huyu mchekeshaji Diamond sijui.
Yule demu wake yule anaitwa nani? Demon. Demu wake ni mzungu. Lakini mbona anaimba nyimbo za Kiswahili? Kwa hiyo mnachekelea tu mtu akiimba Kiswahili. Kwa sababu ni lugha yetu. Ile kima Kiingereza kwamba watu tukafahamu. Nyimbo zote za Kiingereza hapa watu wanazijua. Watu wanaimba nyimbo ya nani hapa? Nyimbo gani juzi imetoka tu hapa nyimbo ya nani? John Legend hapa, All of Me, na watu wameimba. Watu wanaimba nyimbo za Westlife. Oh my love. Umeona? I'm holding on forever. Nani mtu anajua maana holding on forever? Ku hold on forever, nani anajua? Reaching for the love I sing so far. So I'm saying let it play. I hope my dream will take me there. Where the sky is blue, to see you once again, my love. Overseas and coast to coast, find a place I love the most. Yaani unaweza kanitafsiria nini hapo umpelekee mtu kijijini huko? Lakini mbona wanazijua? Mbona na sisi tunazijua? Where the green field, nani anajua kama green field ikiwa nani anajua kama ni ukoka au nyasi tunaita? Nani anajua hivyo Bongo? Eh? Mtu anajua kosti, anajua kosti kama kosti nini ndio pwani fukwe. Lakini kwa sisi wa Tanzania kuimba pia Kiingereza, hata kuimba Kiarabu, hata kuimba Kifaransa, hata kuimba Kihindi ni utamaduni wetu, kwa sababu lugha yetu sisi imechanganya maneno mengi. Kuna maneno ya Kiingereza kwenye Kiswahili, kuna maneno ya Kiarabu, kuna maneno ya Kihindi. Wewe unafikiri meza ni neno la Kiswahili? Meza ni neno la Kihindi. Kwani pesa ni neno la Kiswahili? Pesa ni neno la Kihindi. Waarabu wanaita beza, Waarabu wanasema pesa. Haya, kuna maneno kama mfano hayo tunasema anaenda kununua kachori. Kwani kachori ni neno la Kiswahili? Neno la Kihindi. Bagia ni neno. Sasa tuna maneno tunatumia kwa sababu Kiswahili chenyewe ndio kimekusanya maneno tofauti. Kwa hiyo kuna Kiarabu ndani. Sokoni sio Kiswahili, sokoni ni Kiarabu. Waarabu wanaita soko. Maji ni Kiarabu, Waarabu wanaita maji, sisi tunasema maji lakini maji. Hiyo umeelewa?